Mnasema tubadilishe hii nchi yetu? Na ndio mnaona, wacha niwaeleze. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu mko na nafasi ya kuchukua kura, ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. Ama mnafikiri kura ni siku gani? Si ni 2027? Tuko 2020 what? Saa hii tuko 20? Sasa sikizeni. Na hiyo kura itafanywa siku moja, sio mbili, sio siku tatu, sio wiki moja. Itafanywa siku ngapi? Sasa sikizeni, ndio hii Kenya imehangaika siku mingi, kwa sababu kuna watu hawana kazi ingine ya kufanya. Kazi yao ni siasa asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili, mwezi baada ya mwingine, Januari mpaka Disemba. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, kura ni 2027, si ndio? Hapa katikati, 2025, 2026, tufanyie hawa wananchi kazi jameni. Tupange mambo ya barabara, tujenge hawa watu. Tupange mambo ya stima, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostel, tuunganishe stima, tupange ile kazi ambayo itabadilisha Kenya. Halafu baadaye tutafanya uchaguzi kulingana na kazi mtu amefanya. Ama namna gani, watu wa Meru? Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Mtu anachaguliwa kwa sababu anatoka kanisa fulani ama anatoka jamii fulani? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama mnasemaje, watu wa Meru? Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Mimi nawauliza watu wa Meru, eh? Wale watu wanatupigia makelele mingi, nikijaribu kuwasikiza ile wanasema, hakuna, hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa, kuongea mambo ya bure. Na hivyo ndio vyo Kenya imechelewa. Nchi zingine imepiga hatua ya kwenda mbele, na kazi yangu katika hii taifa letu la Kenya ni kusukuma mambo ya maendeleo Kenya hii mpaka tushikane na wale walituacha nyuma. And I want to ask you, the people of Meru, the people of Kenya, tushirikiane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Mimi nataka niwaambie ya kwamba katika hii harakati ya kubadilisha Kenya, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, watu wa Meru, nataka muelewe hivi, hii nchi yetu hii ya Kenya imechelewa miaka nyingi na mambo duni, mambo madogo, mambo ya chuki, mambo ya ukabila, mambo ambayo haisaidii wananchi, tunagawanyana na dunia inaharibika. Na mimi nataka niwaeleze, kwa hii miaka 3, kuna kazi tumefanya na tumetengeneza foundation mzuri. Tumepanga mambo ya kilimo, sasa tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha maziwa zaidi, tunazalisha chai zaidi, na dunia inasonga. Lakini ile kazi tumefanya ndani ya miaka 3 ya kilimo, transformation ya kilimo, ndio tupate chakula zaidi. Transformation ya elimu, ndio tuajiri walimu zaidi na tuhakikisha kwamba kuna madarasa na kuna pesa ya kusomesha watoto wetu. Kuhakikisha ya kwamba tuko na SHA ili tuweze kushughulika na mambo ya matibabu ya wananchi wa Kenya. Tuhakikishe ya kwamba tunapanga mambo ya stima. Tuhakikishe ya kwamba tuko na pesa ya kuendesha mambo ya barabara na mambo ya madaraja na mambo yale mengine. Hiyo kazi tumefanya miaka 3 ni kazi mzuri, lakini haitoshi. Nyinyi mnanielewa? Hii Kenya imechelewa miaka nyingi. What we have done in 3 years is good, but it's not enough. We need to up our game. We need to raise the standard. For far too long, we have dealt with the average. We have dealt with the usual. We have dealt with the normal. It is time for us to elevate our game, to make sure we take this country to the next level. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu viongozi, Mimi nimeongea na hao wabunge, wabunge wote wa Kenya, moja baada ya mwingine, na nimewaambia hii Kenya haipaswi kuwa third world country. Hii Kenya haitoshi na haifai kuwa third world country, kwa sababu tuko na wananchi wenye bidii, tuko na uwezo wa kubadilisha hii nchi yetu. Tusiwe tunang'ang'ania ama tusiwe ni nchi ambayo bado tunaagiza chakula. Just imagine, miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru, bado tunaagiza chakula bilioni 500. What a shame.